Vita Bwana, hadi yote Baba kwenda kujua rafiki Bwana, mali Baba kwa familia yake Bwana, mali yale Baba grand frère Bwana, yote Baba nimeyakata Bwana, nimeyakemea Jehova Jireh Bwana, yote nimeyakemea, yote Baba nimeyapinga Bwana, kwa uwezo wa jina la Yesu aliye hai.
Wa Mungu jina lako Yesu, mkamilifu wetu, tegemeo yote Bwana, tunategemea Baba, tunakata mali yote mavita kizazi ile ya mudamu ya kizazi Bwana, iko ya shetani, yote imepangwa, yote tumekata katika jina la Yesu Kristo, haina na uwezo leo kwa maisha ya Grace katika jina lako Yesu, jina Yesu Kristo.
Acha Bwana ushimame kama vita, uonekane kuwa jibu na msaada Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante rafiki na Mungu wetu. Basi katika yale maombi twende kumwacha muulizi wa Mungu. Tuambie Mungu tunapinga magonjwa yote. Iko na hivi, iko na hivi. Ninakumbuka mtoto wangu Rachel alipozaliwa alikuwa aseme iko na kama kilimi kama kilato, wende wamkatekate hai. Nikasema hapana. Basi mkate. Unakuta magonjwa moya ambayo inakuwaka iko hereditaire kumaliziwa kule kwetu Mwafrika. Mimi nilipofika hapa deja ilikuwa iko na emo akugonjwa ile magonjwa. Yoshua hapa agonjwa ile magonjwa. Me bote benye kwetu walikuwa na ile magonjwa. Donc ni magonjwa ambayo inakuwaka iko hereditaire tu kule kundi kwa kwetu. Kumbe tuambie Mungu tunapinga magonjwa yote ambayo iko kinyume cha mapenzi ya Mungu kwa ajili ya Bebe Grace. Karibu kwa maombi.
Bwana, katika jina la Yesu tunapinga kazi yote ya magonjwa yote Bwana iko hereditaire maisha ya Bwana Grace haina na uwezo Mungu, yote magonjwa ile inapasha kuwa hereditaire haina na uwezo Bwana kwa maisha yake, hata kukomea kwake tunaikondane Bwana katika Yesu Kristo.
Bwana, kwa uwezo wa jina la Yesu, Mungu wa rehema, nimevunja yote Baba magonjwa rafiki na Mungu wetu, nimevunja kwa jina la Yesu aliye Bwana, kwa ajili Baba ya Grace Bwana, yote nimeyafunga Mungu wa rehema, yote Baba nimeyadhibiti Bwana, nimeangamiza rafiki na Mungu wetu. Acha Bwana ushimame, acha Bwana uonekane kwa majeshi, neema yako na upendo wako Bwana ionekane katika maisha yake Bwana.
Ile magonjwa inazunguka watu wako tunaikondane, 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 haina na uwezo kwa maisha yake Mungu mkamilifu wetu, tunaomba security yako imefunikisha katika kukomea kwake, neema yako endelee kumfunika Baba katika jina la Yesu Kristo.
Nimekata magonjwa yote ya tena Bwana, maradhi Baba yote nimeyapiga kwa Mungu wa rehema, awe chini ya security yako Bwana, awe chini ya ulinzi wako Bwana, awe chini ya uchungaji wako Bwana, kwa uwezo wa jina la Yesu aliye hai. Asante Mungu wa rehema na neema, asante msaada wa karibu Bwana, awe chini Baba protection yako kila siku itapo Bwana, mfunike kwa damu yako ya thamani Bwana, mfunike Baba kwa mkono wako Bwana, maana ulisema Jehova Jireh, anayepokea mtoto mdogo Bwana amekupokea wewe Mungu mzima, na amekupokea Baba Yesu Kristo, amempokea yule ambaye amemtuma Yesu Bwana wetu.
Mkamilifu wetu Bwana, endelea kusaidia Baba, endelea kumprotéger jina la Yesu Kristo. Mkamilifu wetu Bwana, tunategemea Mungu juu ya Yesu, endelee kumfunika damu yako Yesu, endelee kumkinga damu yako Yesu, endelee kumprotéger Yesu Kristo, jina lako Yesu.
Asante rafiki na Mungu wetu, utapigana vita vyote Bwana kwa ajili Baba Bebe Grace Mungu wa rehema neema.
Bwana, tunakuacha mikono yako, tunatimiza nia yako, tunatimiza Biblia vile ulisema Mungu, wakati kutoka baba lakini tunarudishaka mikono yako wewe Baba mpendwa na Mungu, jeshi ya Kristo, katika jina lako Yesu, mkamilifu wetu Bwana, tunategemea jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Nimemwacha Baba mikono yako, nimemwacha Baba mikono yako Bwana, awe chini ya ulinzi wako na uchungaji wako katika uwezo wa jina la Yesu aliye hai. Asante Mungu wa rehema neema, utaonekana kuwa jibu na msaada ni katika jina la Yesu aliye hai. Asante kama wa vita na Mungu wetu.
Asante Mungu.
Basi katika hali ya maombi twende kumwacha mikononi mwa Mungu. Tuambie Mungu amfanye baraka aingiapo na tokapo. Tumwambie Mungu amupe hekima, amupe akili, ampe maarifa, ampe ufahamu, amfanye kuwa mtumishi wake kesho, amfanye kuwa mjakazi wake kesho, amfanye kuwa mtu tofauti katika dunia hii ambayo Mungu ametubariki sisi na nyumba zetu. Tuambie Mungu amfanye tofauti, Mungu afanye neema ambayo iko tofauti kwa ajili ya Bebe Grace. Hata kwenye shule akuwe iko excellent. Mungu afanye utofauti, akuwe excellent, akuwe na maneno ambayo anaposhimama akisema watu wanasema hekima ya Mungu imeshimama. Tuambie Mungu afanye utofauti ile ambayo wanadamu wapite na kuchanganyikiwa na kusema hapana, hizi ni fahamu za Mungu. Tuambie Mungu amfanye excellent. Karibu kwa maombi.
Bwana, katika jina lako Yesu wa mapendo na rehema, narudisha maisha ya Grace mikono yako, hata kukomea kwake Mungu wa mapendo na rehema, hata Bwana kufunga kwake Baba, hata vitu vya kiroho Mungu, apendo mtumishi wako apokee neno la Mungu, neno la Mungu, atembee neno la Mungu, aishi neno la Mungu, evolue ndani ya akili yako, Mungu mtakatifu na Mungu wa salama, ufanye tofauti, ufanye kuwa special.
Bwana, kwa uwezo wa jina la Yesu ale Mungu wa rehema na neema, ninaacha Baba Bebe Grace mikononi mwa Mungu wa rehema na neema Bwana, ninamwacha Baba mikono yako Bwana Mungu wetu, katika Bwana masomo yake Bwana, mfanye Baba tofauti Bwana, mfanye Baba tofauti rafiki ya Mungu wetu, neema yako mfunike rafiki, upendo wako Jehova Bwana ionekane katika maisha yake Baba, kwa uwezo wa jina la Yesu aliye hai, onekana mweza yote, onekane kama na vita Bwana, anapo Baba kama kwenye shule Bwana, Baba excellent toka mbinguni Bwana, kwa uwezo wa jina la Yesu aliye hai Bwana, anapo Baba za Bwana kuimba Bwana, umfanye Bwana mjakazi wako Bwana, umfanye Baba mwimbaji mzuri Bwana, anapoimba Bwana mbingu zifunguliwe, anapoimba Baba watu wale mkono wako, wagonjwa wafunguliwe Bwana, wa mahitaji wajibiwe Mungu wa rehema neema, kwa uwezo wa jina la Yesu aliye hai.
Mungu mtakatifu, mfungue mbingu za maisha yake, endelea kumsaidia, endelea kuonekania jina lako Yesu, mkamilifu wetu Bwana, tunategemea Mungu, umsaidie Baba, umwezeshe Bwana, endelea Bwana, tenda maajabu naye, tenda miujiza naye, tenda vikubwa naye, tenda maajabu naye, tunamrudisha mikono kwake katika jina lako Yesu, mkamilifu wetu Bwana, mtakatifu Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Asante Mungu wa rehema na neema, utaonekana kuwa jibu na msaada ni katika uwezo wa jina la Yesu aliye hai. Basi katika hali ya maombi tutaanza kuacha mchungaji atakamilisha yote na kuacha familia yote mikononi mwa Mungu. Karibu kwa maombi.
Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mpendwa na Mungu wa salama, tunakubariki na kushukuru kwa siku ya leo kupokea mtumishi wako ndani ya nyumba yetu, na tunajua Bwana, siku ya leo tunabarikiwa paske Biblia inasema pokelee mtumishi wa Mungu ndani ya nyumba yetu ni baraka tena kubwa. Na hivi tunasema asante tena juu ya presence yake hapa.
Asante Mungu kwa siku ya leo, kama hii service tunafanya Bwana njoo kupeleka mtoto kwa mikono yako. Tunatimiza miandiko vile ilisema Mungu mkamilifu Bwana. Kwani kwa kawaida shia tubatizake watoto hii kipimo, lakini tunarudishaka tu kwa mikono yako Yesu. Asante Mungu wa mapendo na rema. Tunamrusha Bebe Grace kwa mikono yako. Endelea tena kumubariki na kumukinga tena Bwana. Endelea kumchunga na kumsaidia hata komea kwake Mungu. Yesu utakuwa na restore Bwana, hata maziwa ile kuna kunywa, hata Bwana chakula yote kuna kula, hata sante yake Mungu kila sana kila wakati. Juu yeye asheza hata kutuambia mnashikia magonjwa au kitu fulani, hapana, lakini protection yako itaanza kumkinga itakomea kwake Bwana. Hatutasahau kuombea Bwana evolution yake. Ni vile tunasema Mungu fungula mbingu pa maisha yake, ikuye hata masomo yake, ikuye hata Bwana mtoto akukujua na kukutumikia tena Mungu mkamilifu. Asante wa milele wetu Mungu. Hivi tunakondane magonjwa na mipango ya shetani kwa maisha ya huyu mtoto katika jina la Yesu Kristo. Hata vile kwenda kuombea Mungu mkamilifu wa yote na tegemeo yetu. Asante kwa siku ya leo Baba, asante ukimbilio ketu. Ni hivi tunaacha familia yote mikononi mwako, yote nda tena kwa kimvuri Bwana, tutakuwa shi wote mkimvuri yako, tutakuwa ndani ya mikono yako, utatuficha mudamu yako, salama yako iendelee kutuonekania na kutusaidia tena sana Bwana. Asante tena kwa siku ya leo, kwani Mungu tunatimiza kile kilipasha Bwana tufanye kufuatana Bwana na mipango yako. Tunakubariki, tunakushukuru Mungu wa mapendo na rema. Tunaomba hivi na kusema amen.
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 Nashukuru Mungu papa.
Mungu ambariki.
Mungu sana.
Amen.